The playlist.
That's right, boys and girls, ladies and gentlemen. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist, upo na Baraka The Prince, exclusive right here. Kwa mara ya kwanza kuja kuintroduce ngoma yake mpya Sina, yuko na Mary D. Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Oh yeah?
Yeah, Baraka inakuwaje?
Kama kawa bro.
Mzuka?
Yeah, Mungu anasaidia sana.
This is the first time mzee.
Yeah, interview yangu ya kwanza kabisa.
Yeah.
Yeah, sure.
Na hiyo ni straight kutoka Dodoma.
Yeah, nimetoka straight mpaka hapa kwenye interview, yeah, nilikuwa Dodoma, yeah.
Yeah, ulikuwa Dodoma kwenye safari ya. Eh.
Kwa kisafari.
Kulikuwa kuna matukio gani huko?
Huko nilikuwa nimeenda kifamilia tu. Nilikuwa nimeenda kuwaona kuna ndugu zangu huko.
Yeah.
Yeah, so nilikuwa nimeenda kifamilia.
Ah.
Yeah.
Baraka anatembelea ndugu zake na nini?
Oh yeah.
Yeah, sure.
Oh yeah? Ya kizazi sana hiyo.
Nashukuru sana bro.
Ah, haina noma. Last time tuliona ulifanya ngoma na RJ the DJ, bora iwe, na ikaonekana ukaribu wako uko karibu sana na WCB, na kuna watu wengine yakaanza maneno kama vile as much as Baraka ana lebo yake au ana lebo ya kwao yeye pamoja na NAJ Bana Music, lakini msanii anaweza kawa yuko kwenye lebo hii na bado akawa anafanya kazi na lebo hii hapa, na watu wakawa wanasubiri lini Baraka atakuja kutangaza yuko WCB au lini Baraka atakuja kutambulishwa kama tulivyoona MBOSSO na wasanii wengine kama amesaini WCB baada ya kuwa ameshatoka Rockstar.
Yeah, sure. Yeah. Yeah. Yes, sure. Yeah, ni kweli watu wengi baada ya kutoka project ya mimi na Romy Jones, watu wengi walikuwa na fikra hizo kwamba au Baraka anataka kusainiwa na Wasafi na nini. Lakini no, ile ni ule wimbo mimi nakumbuka tuliufanya mimi na Romy Jones tangu kipindi nipo Rockstar, nipo chini ya Rockstar, tulifanya kitambo kidogo.
Oh yeah.
Sema haikupata bahati tu ya kutoka kwa wakati ule. Kwa hiyo hichi kipindi hichi ambacho nimetoka Rockstar zilipita kama wiki 3 mwezi hivi nadhani. Akawa kanicheki Romy Jones akaniambia, da bana, ile project sana nataka tuitoe, so tunafanyaje kuhusu video? Ndo tukashoot video, video ikawa imetoka, lakini hakukuwa yani na uingiliano wote kwamba labda mimi nataka kusign na WCB au kwamba kulikuwa kuna mazungumzo yote ya mimi kufanya kazi na Wasafi. No, ilikuwa ni ile project tu na nilifanya nao ile project tu. Kwa na mazungumzo yoyote wala hatujawahi kuzungumza kuhusiana na mimi swala la kusainiwa Wasafi.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa nini mliamua kutumia kiki kama zile kwenye kuitoa ngoma ya Romy?
Like
Wewe unajuaje kama ni kiki?
Actually ilikuwa ni kiki. Kwa sababu baada ya zile story kuendelea ndo tukaona ngoma imetoka.
No, sio kweli. Yeah.
Ngoma imeachiwa, baadaye zile posti zote zikafutwa kwenye page zenu wote wawili. So watu wakachukulia kwamba ilikuwa ni kiki.
Yeah. Sasa
alafu ilikuwa ni muda mfupi sana.
Oh yeah.
labda Romy Jones labda anaweza labda alitumia technique hiyo labda kutengeneza trend ya wimbo, lakini ni kweli kabisa Romy alimDM NAJ na alimtongoza Najma, sio kwamba ni uongo. Na mi ile kureact sio kwamba ni react labda nataka trend ya wimbo. Ni kweli kabisa ni react na kweli tukapishana mimi na yeye kweli kabisa.
Kwa nini ukakubali sasa video itoke kwa mtu ambaye una issue naye?
Lakini
Unajua mimi nikiwa na issue na wewe, eh?
Oh yeah. Oh yeah.
yeah, inakuwa
Mimi nikiwa na issue na wewe, mimi nakuwa na issue na wewe kweli, unanipata?
Yes, yeah.
yeah, sure.
Kuna vitu vingine siwezi kuviweka hapa kwenye mic, lakini sometimes hata uongozi wangu sometimes naweza nikakaa nao tofauti kidogo.
Yeah.
Sio kama nazinguana na uongozi wangu, lakini kama nikiwa na issue na mtu inabidi labda uongozi wangu uheshimu na mimi naheshimu pia nafasi yao, unanipata? Kwa hiyo kitendo cha kukubali hiyo project itoke ni kama vile ni plan ilikuwepo.
Yeah, sure.
Yes.
Yeah, watu wengi wanaweza wakahisi hivyo kutokana na kulitokea mtafaruko mimi na Romy Jones, then baada ya hapo ikawa imetoka wimbo. Kwa hiyo ukiunganisha matukio unaweza kuona da ilikufanyika hivyo ili tutrendishe wimbo, lakini mimi watu wanajua mimi sio mtu wa mambo hayo.
Oh yeah?
Eti labda nikitaka mbona sina nimetoa tu pasipo kufanya trend yoyote.
Mhm.
Ile ilikuwa ni kweli kabisa, jamaa alifanya hicho kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na mimi kweli ni react, lakini sema baada ya Sallam SK, na mimi Sallam SK ni brother yangu sana, ni mtu ambaye ananishauri sana vitu vingi, you know. Kwa hiyo baada ya watu kama kina Salam, kina Tale na watu uongozi wa WCB kuniita kama watu wazima kwamba mambo tu yaache, juzi juzi tumetoka kushoot video, wimbo unatakiwa utoke, then inakuaje hivi? Yeah, mimi pia nikaona mtu unaweza kupitiwa, unafahamu nikaona mambo yaishe, ile project iendelee kama kawaida. So lazima mtu hata kama ingekuwa ni mimi, iliyo mimi mwenyewe, hata kama ni mtu labda angefanya vile ningehisi. Hata kama ni kwa mfano labda unatoa project yako afu imetokea labda kitu kikatrend, mimi mwenyewe ningehisi kikawaida, au bro ilitokea ile ili atrendishe project yake. Lazima kwa akili ya kawaida mtoto utahisi hivyo, lakini in real ni kweli kabisa mimi na yeye tulikuwa hatupo sawa.
Oh yeah.
Right.
Yeah, yani ni kweli.
Unajua kwa nini watu wanaamini hivyo na mimi naendelea kutaka kuamini hivyo?
Oh yeah.
Ni kwa sababu kama vile RJ the DJ ambao unasema wewe ni mtu ambaye alimDM mtu wako.
Yeah. Yeah.
As much as kazi zinafanyika, lakini kuna mstari lazima unatakiwa uchore, si ndio? We must draw the line, unanipata?
Yeah.
Kiaje?
Tambwe can be Tambwe as much as we vibe, as much as we yada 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 XYZ.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Tupac leo nimepost picha nasema I'm not a killer but don't push me. Usio unanipata?
Yeah.
Yeah.
Lakini wewe inaonekana kama vile na RJ ni wana sana wa karibu sana, inapigia mstari kwenye kiki na inapigia mstari wewe kuwepo WCB, kwa sababu ngoma yako hii Sina, ulivyopost ile cover ya kutangaza, uliweka tu ile logo ya Bana Music like 6 days ago, RJ alicomment pale chini na akasema kwamba toa Sina, huu ndio wakati wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ina maana RJ anajua vitu vingi sana vya Baraka mpaka kucomment kwamba kuna project, na kweli baada ya muda mchache tukaona Sina imetoka.
Yes.
Ina maana RJ inawezekana ni watu wa mwanzo walikuwa wanajua, na ndio maana inawezekana ni vitu ambavyo mnaviongea on the background, comment kama hii inakuja inavianika.
Yeah. Yeah, sure. Ni ukweli mi Romy Jones ni brother yangu wa karibu sana, ni mtu ambaye tupo karibu sana, yani haiwezi ikapita hata siku mbili hatujawasiliana hata kwenye message kwenye nini. Yani ni kwa sababu pia ni jamaa ujue anapenda mimi ninachofanya, mimi napenda yeye anachofanya.
Lakini alislide kwa mtu wako.
Then ujue bro, inatokeaga tu sometime combination tu ya watu inapatana, mnakuwa na ukaribu.
Combination ya mtu anayeslide DM kwa mtu wako.
Lakini bado ni kweli bro, lakini mimi sikutaka liwe jambo kubwa sana kwamba nilikuze kwamba tumaindiane mpaka mwisho kwa sababu ya Najma, kwa sababu mtu yote anaweza kukosea.
Hiyo komboga.
Romy Jones sio angel bro, asikosee. Ni malaika, anaweza kukosea. Hata mimi pia naweza nikateleza nikakosea. Hata mimi mwenyewe pia nishatongozaga mademu wa marafiki zangu kitambo hicho. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho kilikuwa no, kitambo sana.
Wa wasanii au wanani?
Tangu niingie kwenye entertainment, kwenye industry sijai kufanya.
Hujawahi.
Nazungumzia shuleni wapi huko.
Aha.
Yeah, kitambo hicho. Lakini sio kwamba ni kitu ambacho kilikuwa ni kigeni kwangu kwamba ni mind jamaa kiasi kwamba mpaka tushindwe kufanya vitu vingine ambavyo ni faida kwenye maisha yetu ya kawaida ya huku nje.
Yeah.
Sawa kuna mapenzi, sawa nampenda mwanamke wangu kanikosea, lakini mtu kama alirudi nyuma akaomba msamaha, ina maana kajua nini kakosea. Ya ndapo kama asingerudi kuomba msamaha, mimi mwenyewe kwa jamaa kakosea, lakini bado kachill tu kachukulia hapo. Lakini alinifuata akaniomba msamaha. Nikaona haina haja kujengeana chuki au kumchukia mtu kwa sababu ya mwanamke, na wakati wote tuko kwenye industry na angali mwanamke wangu mimi namwamini sana.
Oh yeah.
Najua anajitambua, namwamini pia. So nikaona kwa sababu kama mpaka inafika hatua mtu anamdm ananiambia, chimizi napaswa kumwamini.
Kwa that means mlikuwa mnaendelea kushoot video wakati Romy yeye ana mipango yake kwa NAJ.
Yeah. Yeah, inaweza kawa pia jamaa labda anamuona mwanamke wangu anamtamani na dada, lakini shemeji, lakini tunaendelea na project.
Ni shemeji gani wewe? Hizo by the way na hiyo ngoma shemeji hiyo. Shemeji gani wewe ulishawahi kumtamani? Shemeji yako gani ulishawahi kumtamani? Mwana yupo sawa, tuko pamoja kwenye tour, lakini
Shemeji yangu. Yaani nataka nikisema huwezi kufahamu kwake ni zamani sana. Hata hakuna mtu anayenijua mimi kama Baraka The Prince, bado niko shule Mwanza huko.
anaanza kututengeneza. Anyways, collab yako na Diamond inatoka lini? I heard kuna collab kati yako na Diamond.
Ah, no, hapana. No, sio kweli, bado hatujafanya.
Na mtu aliniambia siwezi kumtaja lakini ni wa karibu sana.
No, hapana. Hatujafanya bado wimbo wowote mimi na Diamond. Japokuwa nishamu approach kutaka kufanya naye kazi, lakini hatujapata bado bahati ya kuingia studio tukafanya kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Last time ulikuja hapa, ile ulivyokuja kuintroduce ngoma ya Sina, tulikuwa tuna interview fulani kali sana ya moto sana, very interesting, na ilikuwa na vitu vingi sana, lakini moja kitu ambacho ulisema ni kwamba una ngoma nyingi sana Rockstar, na sijajua hizo ngoma unaruhusiwa kuzitoa au je utakuja kuzifanyia remix?
Yeah.
Maanake nimeona pia pamekuwa na ukimya, na kama ulikuwa na mikono mingi, kwa nini umetoa ngoma mbili tu toka umetoka Rockstar?
Yeah.
Ulitoa Sometimes na sasa hivi umekuja kwenye Sina. Zile ngoma zingine zinafanya nini?
Ni kweli bro, lakini unajua unaweza kuwa mtu una nyimbo nyingi ndani, lakini huwezi kutoa nyimbo pasipo kuwepo na utaratibu au mpango. Sababu nyimbo inataka promotion, nyimbo inataka video, nyimbo inataka ukae na watu, nyimbo inatakiwa iwafikie wananchi, na ili wafikie wananchi unataka kupush sana. So mimi ujue nilikuwa mwenyewe, mimi niko nao sana, nafanya recording label yangu mwenyewe binafsi.
Yeah.
Nahitaji kufanya mipango yangu mimi mwenyewe, hata kama kuna watu watendaji, lakini Mimi ndo naongoza kwamba tufanye sasa hivi, ni maana mimi ndo najua mfuko wangu kama unaniruhusu sasa hivi kutoa project au mfuko wangu hauniruhusu. So kuna project kweli nyingi sana, lakini nilikuwa nakaa kimya kutokana na nilikuwa najipanga, then naangalia na wakati sasa hivi watu wanataka nini.
Sawa.
Unaweza ukatoa wimbo afu watu wametoa nyimbo ambazo ndo zipo kwenye chart na nyimbo yako haipo kwenye maadhi hayo, afu ukawa umefeli.
Sawa, lakini wakati huo pia ulisema kwamba Rockstar ilikuwa inamchelewesha Baraka.
Yeah.
Ngoma
Oh yeah.
Yeah.
zipo ndani lakini hazitoki. Na last time pia ulivyokuja hapa kwenye The Playlist ulisema ulivyotoa Sometimes ulisema mwendo utakuwa ni back to back.
Yeah.
Na ulikuwa na complain kwamba kwenye Rockstar ilikuwa inamchelewesha Baraka kwa sababu almost kama ana album ndani alafu ngoma hazitoki, lakini ulivyoanza kuwa wewe mwenyewe kama bana au labda na washikaji wengine pembeni, pia ngoma zimekuwa hazijatoka.
Yeah, sure. Yeah.
Umetoa ngoma mbili tu, Sometimes na Sina.
Natoka,
Kwa hiyo kumbe tatizo sio Rockstar, tatizo ni Baraka mwenyewe.
yeah. Siwezi kusema tatizo ni Rockstar ilikuwa au tatizo ni mimi, kwa sababu ujue Rockstar pia walikuwa na procedure zao tayari, wana mipango yao, na ambao hiyo mipango labda sisi tunaweza kuwa tulikuwa tushaizungumza, lakini mimi nikaona
Ngoma moja kwa mwaka hiyo.
yeah, kuna vitu kama hivyo. Na mimi pia nilikuwa na mipango yangu na pia nilikuwa na plan zangu. Ni kweli malengo yangu yalikuwa nitoe nyimbo kwa muda mrefu na nitoe, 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 lakini nilikaa muda mwingine nikafikiria, nikaona sio game yangu hiyo. Unaweza ukawapa sana watu nyimbo every day, unawapa nyimbo, then mashabiki pia wanazoea masikioni, wanakuzoea, wanakuchoka, unajikuta mtu unatoa nyimbo unafanya vizuri sana, afu ukienda ndo umeenda mazima. So yani bora hata kama unatoa nyimbo sasa hivi, sasa sitokaa muda mrefu kama nilivyokaa hichi kipindi. Kweli nimekaa muda mrefu tangu mwezi wa 12 mpaka sasa hivi ndo nimekuja kutoa hii project ya Sina, kutoa Sometimes na Nipe Nguvu.
Yeah. Miezi kama 7 hivi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya Sina, naahidi tena leo kama nilivyoahidi mwanzo, inatoka ngoma tu ngoma, yani ikitoka ngoma inatoka nyingine.
Ngoma tu ngoma. Oh yeah.
Hii ni mara ya pili unaahidi kwenye The Playlist.
Mimi naahidi sasa, hii ni ahadi yangu ya mara ya pili, kwa sababu nimeshakaa sasa.
Yeah. Ya kwanza imeshindikana.
Ya kwanza ilishindikana kweli, niwatake radhi, kwa sababu pia na kuna vitu vyangu vilikuwa viendi sawa bro. Ya kuna mipango yangu ilikuwa haiko sawa kabisa, kwa sikutaka kukurupuka tu nitoe nyimbo afu zife, na wakati natumia nguvu nyingi na akili kuzitengeneza.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwa nini sasa this time again ngoma hii ya Sina imepanda kwenye channel mpya kabisa ya Baraka ambayo ni African Prince
Vevo.
Vevo,
Vivo,
Yeah.
Vevo, Vevo, yeah.
na mwanzo ulikuwa unatumia ile Baraka, baadaye kuja ukaibadilisha, kulikuwa kuna yale matatizo mara views zinapungua na nini, ni kwamba ile umeachana nayo kabisa, umekuja na hii account mpya.
Yeah, sure. Yeah. Account yangu ya YouTube ile ambayo ni Baraka The Prince, ile waling'ang'ania watu wa Rockstar ambayo ipo under Rockstar. Yeah, sio account yangu. Na kwa sababu yeah, wana haki nayo kwa sababu kuna project zao mule ambazo tulifanya nao, tulikuwa tuna makubaliano yetu, so si sana kucomplain kwa nini bado ipo chini yao. So nikaona nikisema nifungue tena YouTube nyingine ni upload hii video nitakuwa nawachanganya mashabiki, bora nifanye Vevo. Ndio maana nikafungua hii Vevo, African Prince Vevo, na ndo tuka-upload hii video ya Sina kwa mara ya kwanza kwenye account yangu. So hata kama mimi na Rockstar tukikaa sawa tukapatana ile account nikapewa, nitakuwa na hii ya Vevo na nitakuwa pia na ile ya YouTube.
Okay.
Yeah.
Lakini ni ngoma yako ya Sina ni ngoma ambayo mpaka Instagram yako umefuta ngoma, I mean picha zote on Instagram umeacha hii ambayo unaipromote Sina. Lakini baada ya kuachia video yako mpaka sasa hivi na viewers kama 38,000 fulani hivi kwenye akaunti yako hiyo mpya.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
So unahisi promo yako, I mean mapokeo ya ngoma yako mpaka sasa hivi yako vipi? Lakini pia umeshafikiria kuweza kuachia zile video zako za nyuma kuziweka kwenye hiyo channel yako mpya ili kuweza kuziboost pia?
No, sijaifikiria kuchukua zile video kuweka kwenye hii channel mpya. Hii itakuwa ni mpya nini? That's new Baraka The Prince. Ndio maana ni mpya kabisa hata channel, na pia hata tukizungumzia kwenye upande wa views inaenda slow kwa sababu wale ni Vevo, hawana ujanja ujanja.
Ewe.
Na ukiondoa ni Vevo, Vevo wanaga hata kwamba unaweza labda ukasponsor video, ukalipia ukaisponsor ikawafikia watu, hawana hiyo. Lazima wimbo utrend, wimbo ufanye vizuri kwenye radio, ufanye vizuri kwenye TV, watu waufahamu wimbo mtaani, then ndo view, tunapata views wale wa haki kabisa.
Nawe.
Pia siwezi kusema kwa nini nyimbo inaenda slow kwenye upande wa views, kwa sababu ni wimbo ambao naweza kusema ni, yani ujue sasa hivi na empire yangu mimi mwenyewe, sina mtu ambaye tuseme labda anaweza kana ni support.
Huna management.
Labda na kama zamani niko na team na kina Kiba na kina Omi, kina nani, nikitoa nyimbo na backup kubwa ya watu.
Oh yeah.
Sasa hivi ni mimi tu labda na mashabiki wangu ambao wananipenda, wanaoni support. So hata kusema labda promotion ni kubwa itawafikia nyimbo watu wote kwa wakati mmoja, sio kitu kirahisi. Kuna wasanii wengi sana ambao wana trend, kuna vitu kibao vina trend. Huwezi kusema kila siku Mtanzania anamfuatilia tu Baraka katoa wimbo akaview. Lazima wauzoee, wausikie radio, wimbo upigwe kwenye TV, mtaani waujue, wanaotaka kurudia video itapanda tu mdogo mdogo.
Unahisi kwa nini sasa hivi umekuwa uko mwenyewe?
Yeah.
Yaani huna support ya watu nyuma yako? Au ndo zile comment za mashabiki, watu wana Baraka punguza kiburi na nini?
So kwamba yani nazungumzia kwamba sina backup ya watu kama zamani, kwa maana ya sina, ujue kwa mfano Kiba, sio kwamba Kiba alikuwa ananisupport kwa sababu mimi labda rafiki yake. Kiba alikuwa ananisupport kwa sababu tunafanya wote kazi, tupo kwenye kampuni moja, si tulikuwa ni team. Ukichukulia Omi, alikuwa ananisupport kwa sababu tupo kwenye team, na hata kama anaposupport project yangu anafanya kama yake kwa sababu anajua namsupport mtu ambaye yupo kwenye team. Lakini sasa hivi watu wangu niliokuwa nao ni wale watu wanaopenda kazi yangu. Yaani mtu huwezi kumforce labda support, ana support kwa mapenzi yake, kaipenda kazi, ana support.
Sasa
Na mimi ndo nawataka hao sasa hivi.
I have na kitu cha kuongeza hapo. Umesema kwamba Kiba mlikuwa mnafanya naye kazi kwa sababu mko naye sehemu moja, right?
Alikuwa anamboost kwa sababu wako sehemu moja.
Si ndio? Kwa sababu wote mko Rockstar.
Yeah. Yeah.
Yeah. Na ukasema pia Dimpoz mmefanya naye kazi na alikuwa na support kwa sababu ya Rockstar. Kwa hiyo support ulikuwa unaipata mwanzo kwa hao uliowataja Kiba na Dimpoz, yeah, na wengine ni kwa sababu ya Rockstar.
Oh yeah. Ndio ile kwa kuboost.
Lakini narudia tena kwa nataka nikumbushe vitu vile ambavyo viliwahi kutokea kwenye the playlist.
Yeah.
Alikuja Salama Jabir, tukafanya naye interview kali sana.
Yeah. Yeah.
Moja kati ya kitu Salama alikisema, alisema aliwahi kuambiwa au nadhani au ilikuwa ni yeye mwenyewe, kitu cha namna hiyo. Interview tulifanya zamani sana, kama miaka 2 nyuma. Akasema sehemu aliyokuwepo hakutokea dirishani, alitokea mlangoni, na ndio maana mpaka leo yupo na vitu vyake vinaendelea pale sehemu aliyopo.
Kuwepo, yeah.
Fid Q tena akaja akaniambia kitu hicho hicho kwamba ukitaka kutoka sehemu tokea mlangoni, usitokee dirishani.
Mambo dirishani, yeah, sure.
Maana yake nini? Maana yake kama ulitoka vizuri, hawa watu bado wataendelea kuwa na wewe, watakusupport na vitu vya namna hiyo. Kwa maelezo hayo ambayo unaniambia Kiba na Dimpoz walikusupport kwa sababu uko Rockstar, ina maana Baraka ulitokea dirishani ukutokea mlangoni, ndio maana leo uko mwenyewe na wanashindwa kusupport.
Yeah.
Kwa sababu mtu kama Wizkid alizingua sawa na Banki, aliendelea mwenyewe, lakini mpaka sasa hivi hayuko na Banki, lakini bado Banki W atamsupport Wizkid.
No, hapana.
As much as kuna issue ndogo ndogo na nini, lakini bado wako pamoja. Unanipata?
Tunatofautiana bro. Tunatofautiana attitude, tunatofautiana spirit, tunatofautiana kila kitu. Binadamu hatuwezi kuwa the same. Sidhani kama Bank W anaweza kawa yani spirit yake sana mimi, au moyo wake ukawa sawa labda na wewe. Tunatofautiana. So mi sijagombana na Kiba wala sijagombana na Ommy Dimpoz wala sikugombana na mtu yoyote kutoka Rockstar, isipokuwa tulitofautiana kwenye mambo ya kazi tu. Na hata kama nikikuonyesha mi hapa na mpaka na kina Aidan Shariki na 7 every day namtumia message nani Aidan, na kuna watu tu wengi wa Rockstar ambao nawasiliana nao. Kwa mimi nimetoa project. Nadhani sidhani kama kuna artist ya juu mimi nimetoa project. So mpaka nikuombe unisupport. Mtu ukiamua kama umeipenda wimbo, na mimi waga na kawaida mimi na tabia na broadcast karibia namba zote kwenye simu nikiwa nimetoa project yangu na inafika kwa kila mtu.
Lakini kama ungetokea mlangoni vitu vingekuwa rahisi, sio?
So kiaje? Kwani mimi nimetokea mlangoni bana.
Yani kama kutoka for good nachozungumzia.
Sikutoka kwa ubaya. Yeah, mimi sikutoka kwa ubaya Rockstar, wala sikutoka kwa ubaya.
Kwa hiyo unasema una broadcast lakini support haiko kiivo.
Sijasema hawa ni support hivyo. Unajua mtu kusupport bro, so mpaka post Instagram. Sometimes anaweza kata yupo huko na washikaji zake akamwambia dai bana Baraka katoa nyimbo kali. Hata kuambia tu bana isupport hii nyimbo pia ni support. So naweza kusema labda huenda labda wananisupport lakini kwa njia nyingine.
On the background.
Lakini kwa ile njia ambayo labda tuseme inaonekana, labda kama hivyo kusema labda wameshare kwenye Instagram au kwenye nini, inaonekana hamna mtu ambaye kashare au hamna mtu ambaye kaipost, na siwezi pia kulalamika kwa sababu zile
Oh yeah?
Hiyo ni support ya Oh yeah.
ni peji zao. Yani ujue support ni mtu mwenyewe unaamua bana. Lakini nadhani mimi hiyo nini yangu teaser ya video ya Sina Nilimtumia kila mtu.
Yeah, sawa.
Yeah.
Hiyo ni kwa upande wa Ommy Dimpoz na Alikiba. Kwa upande wa wasanii wengine iko vipi?
No, kwa mtu yoyote, sio kwa Ommy Dimpoz tu na Kiba.
Oh, yeah?
Yaani ni kitu ambacho nimetuma kwa kila mtu wote.
Kwa wasanii wote.
Yaani kwa yote ambaye na namba yake nadhani imemfikia hata kama sio msanii.
Na wote hawajaonekana kukusupport. Na wote okay.
Kizazi sana.
Yeah.
Lakini hapa kitu ambacho ametoka kukimention Ami, mapokezi yanavyotokea na amesema kuna comments za mashabiki sometimes bado anaipigia mstari, wana mstari hiyo like Baraka ana attitude and stuff like that.
Yeah.
And then again kuna mwanao wa karibu sana alikupitia hapa. I want you to listen to this one na unipe view yako.
Kinachompoteza Baraka sio kipaji, ni nidhamu. Kinachompoteza Baraka sio kipaji, ni nidhamu.
Mwanao wa Mwanza huyo. Edu Boy.
Nani huyo?
Eh?
Nani?
Huyu mwanao wa Mwanza huyo. Sasa anatokea Mwanza nayo Edu Boy.
Nani? Edu Boy ana msanii.
Ndo msanii mwenye hiyo ngoma sasa.
Huyo Ryan anasema kinachompoteza Baraka si kipaji, ni nidhamu.
Ni nidhamu.
Kwani Baraka kapotea bro? Niko Times leo.
Ndo Edu Boy.
Ya tena nipo kwenye the playlist, big interview.
Hii ngoma hii yuko na Amber Lulu, yuko na Belle 9.
Kwani bro, mtu akisema kwa mfano Baraka wewe ni pumbavu, kweli nitakuwa pumbavu? Kwa mtazamo wake kaniona pumbavu. Ya huwezi kupinga.
Una shida na Edu Boy wewe? Mpaka amekuja kwenye ngoma kama hivi
Hata hajawahi kuwa rafiki yangu, za shida itatokeaje? Hata tu karibu hatujawahi kabisa. Kwa hiyo hata kusema kwamba labda na eti naweza nikawa na shida naye, no.
Oh yeah.
Ni dogo tu unaona ana rap anafanya. Lakini kwamba kusema labda mimi naweza na yani ni hivyo na hivyo namuonaga tu nikiwasha TV labda hatujui atakuwa na ule ukaribu kwamba tupo close. So yani kwamba ana tatizo naye, unajua mtu hawezi kumkataza kuongea chochote bro. Yeah, na mimi na appreciate pia ni mtu ambaye ana struggle, ana hustle kutengeneza fan base yake. So lazima pia kuwepo na vitu kama hivi. Usiponitukana utamtukana nani sasa? Utaenda kumtukana shabiki? Hawezi kuzingatia. Lazima unitukane mimi ili mashabiki wakuzingatie, wakusikilize. So yeah, mimi na appreciate chochote ambacho mtu anaweza kawa anakifanya, iwe kupitia mgongo wangu, iwe kupitia chochote, yani njia yote ili ufanikiwe. Na appreciate,
Kizazi.
True that.
yeah.
I like that. We are coming back na Baraka the Prince right here kwenye show la Kibabe the Playlist. Do not go nowhere.
The playlist.